Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, nikaribishi katika kiwanja cha kikapu katika uwanja wa Mau ambapo leo ligi kuu ya Zanzibar upande wa mpira wa kikapu imeanza rasmi na mchezo ambao ulichezwa majira ya saa 10 kamili katika kiwanja hiki cha Mau ni mchezo ambao uliwahusisha African Magic dhidi ya Stone Town, ambao mchezo huo umemalizika kwa Stone Town kuweza kuondoka na vikapu jumla ya 66 dhidi ya 46 dhidi ya upande wa African Magic. Labda mchezo kijumla ulikuwaje?
Naweza nikasema kwamba mchezo ulikuwa sio mbaya sana, lakini ulikuwa unapendeza, ulikuwa mzuri sana. Tumejitahidi kadri ya uwezo, tumejaribu kutumia mbinu alizotupa coach, lakini always game is a game, you know? Yeah, mchezo ni mchezo, lazima kuwe na mshindi na lazima kuwe na anayeshindwa. Kwa hiyo tuna game za ziada mbele and tutajipanga na tunakuhakikishia pia tutafanya vizuri, lakini games ni games.
Mwanzo mbovu ambao mmeanza, labda unahisi kwamba leo makoseo yalikuwa wapi na kipi ambacho kifanyike kwa michezo ijayo?
Mchezo wa basket ni mchezo ambao unahitaji nguvu sana, akili nyingi sana na mbinu nyingi pia. Mwanzoni tulianza vizuri, lakini mbinu kidogo tukazidiwa na wenzetu. Michezo tulikuwa tunacheza walitusoma, tukashindwa kusoma mchezo, tukashindwa kuendana na kasi ya mchezo, tukapoteza. Kwa ilikuwa hivyo.
Nikushukuru sana.
Asante.
Naam, huyo alikuwa ni mchezaji wa mpira wa kikapu kwa upande wa African Magic ambapo wameweza kukubali kichapo cha vikapu 66 dhidi ya 46. Nipeleke maiki yangu kwa upande wa Stone Town. Mtazamaji wa Nyanga Sport TV online, pembeni yangu ni nahodha kwa upande wa Stone Town ambapo leo ameondoka na ushindi wa vikapu jumla ni 66 dhidi ya 46 kwa upande wa African Magic. Labda mchezo kijumla ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri na tulianza taratibu kidogo, ilikuwa slow kwa sababu wapinzani nao wanacheza ni timu nzuri. Kwa hiyo tulianza taratibu kidogo, lakini baadaye tukaanza kuchukua pesi yetu na tukaweza kufanya mchezo kwa rahisi.
Ligi leo ya kikapu imeanza rasmi, labda ni mwanzo mzuri kwenu. Kipi watarajie mashabiki wa basketball katika upande wenu ama mashabiki wa timu yenu Stone Town?
Tumedominate sana katika mchezo huu hapa Zanzibar, kwa hiyo tutaendelea tu kwa sababu timu yetu ile ile nzuri, tumezidisha kidogo mapungufu tumerekebisha, kwa hiyo tunatarajia kulichukua tena kwa mara ya tatu.
Nikushukuru sana.
Asante.
Naam, huyo alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji wa Stone Town ambapo ndio mabingwa watetezi wa ligi iliyopita. Ligi kuu ya Zanzibar kwa upande wa mpira kikapu imeanza leo rasmi katika viwanja tofauti tofauti, lakini mchezo uliochezwa majira ya saa 10 leo uwanja wa Mau ni mchezo uliowahusisha Stone Town dhidi ya African Magic. Mchezo umemalizika kwa Stone Town kuweza kuondoka na jumla ya vikapu 66 kwa 46 kwa upande wa African Magic. Mimi ni Saka Mohamed, lakini vizuri ni Manti, lakini nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhair. Asante kwa kuwa nasi. Nikukumbushe kuwa kwamba bado mzigo wa vifaa mbalimbali vya michezo kupitia Nyanga Sport Shop pale Mwanakwerekwe mkabala na PBZ Benki ya watu. Nikwambie kwamba mzigo bado upo na mzigo bado unaendelea kumiminika kila siku kadri ya siku zikisonga. Lakini nikwambie kwamba unachelewa kwa sababu kadri ya siku zinavyosonga wateja wanazidi kwa wengi. Utakuja kutahamaki kwamba mzigo tayari umemaliza na umekosa vifaa vya michezo. Kama kawaida, kama dawa, usahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike. Asante kwa kuwa nasi.